Kuna watu huwa wanajua upako ndio utawalazimisha kuomba, waga wanajua hivyo. Kwa hiyo anakaa, Mungu mbona hamna upako? Mwaga basi upako niombe. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mungu mbona hamna upako? Mwaga basi upako niombe. Bwana Yesu fungua watu. Maombi yanakataa. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Mungu mbona hamna upako? Wewe utakuja kushinda vita. Labda nikusaidie kanuni ya vita. Kitu cha kwanza Mungu aliniambia leo wakati naanza kuomba, akaniambia upako huo unalazimishwa. Upako huo unalazimishwa. Kwa sababu shida sio upako, shida ni wewe. Kuna vitu vimefungwa ambavyo haviwezi kuondoa upako, haviwezi. Kuna vitu vimetumwa ambavyo haviwezi kumuondoa Mungu, haviwezi, ila vinaweza vikakuondoa wewe karibu na Mungu. Yaani wakija hapa wachawi wakatumwa kushindana na wewe, hawawezi wakamuondoa Mungu, ila wanaweza wakashindana na wewe. Hii ndio watu wanashangaa, unaweza ukaingia kanisani unasikia hakuna upako. Sio kwamba upako hamna, wewe ndio umezuiliwa usi access, usifike, roho yako isijiungamanishe na upako. Wewe uchawi unavyomwagwa juu ya nchi hauwezi ukamwondoa Mungu, hauwezi. Kanuni yake ni kwamba wewe ndio unatakiwa upigane na kila kizuiacho ndani yako na nje mpaka uweze kufikia upako wewe. Na unavyoufikia upako, una uwezo pia wa kushirikiana na Mungu ukauzidisha upako. Sawa sawa, eh? Wewe ndio maana Mungu akaniambia wewe unatakiwa upigane vita ya kulazimisha upako ufunuliwe. Sio kitu rahisi. Ndio maana makanisa sasa hivi ukienda makavu, watu hawajui kinachowazuia. Wao wanajua ni swala la Mungu. Sio swala la Mungu. Wala uchawi uliofanyika hauwezi ukamwondoa Mungu. Ndio maana mahali wakitaka kumwondoa Mungu, wanachofanya wanawatafuta watu kanisani, wanaofanya wale watu watende dhambi kanisani. Wakishawapata watu wakawafanya wale watu watende dhambi kanisani, wanalinajisi kanisa. Mungu anatoka, si kwa sababu shetani kamtoa. Nyie ndio mna uwezo wa kumuondoa Mungu au mkamleta Mungu. Ndio kanuni ya kiroho ilivyo. Yaani Wakristo au watu wanaomwamini Yesu ndio huwa wana uwezo wa kumfanya Mungu akae mahali au Mungu aondoke. Lakini shetani huwa hawezi kumfanya Mungu aondoke. Hawezi. Hawezi akaja hapa akamwambia Mungu toka, hawezi. Ila atakufanya wewe ndio ufanye ambayo yatamwambia Mungu toka. Kama ilivyokuwa bustani ya Eden, aliwafanya wanadamu wafanye yale ambayo Mungu atawaambia tokeni bustani ya Eden, tokeni. Jana nilikuwa namsikiliza mchawi mmoja mstaafu ambaye sasa hivi ni mhubiri mkubwa aliyetoka kwenye uchawi, alikuwa kiongozi mkubwa wa uchawi. Sasa hivi ni mhubiri mkubwa, anaitwa Katekela. Jana nilikuwa namsikiliza, labda nitumie mfano alichokisema jana. Akawa anasema ulimwengu wa roho unafanya kazi hivi. Yes, alikuwa mchawi anajua. Anamwambia niko hapa kuwatia moyo mshinde vita. Mwenye kazi ya kushinda vita ni wewe, sio Mungu, ni wewe. Na akasema mahali popote unapoishi wewe huwa yuko mchawi wa nyumba kumi, yupo, wewe ndio hujui. Ukiibuka ukasema umeokoka, unataka Mungu aingilie kwenye maisha yako, yule mchawi anayesimamia nyumba kumi, wewe utakuwa msaliti. Ataanza kupigana na wewe, akushinde, akurudishe kwenye hali ya maisha ambayo yeye ndo ametumwa aiweke pale. Akishindwa mchawi wa nyumba kumi, inabidi apeleke hiyo kesi kwa nani? Mwenyekiti wa kitongoji wa uchawi. Yeye naye atakuja, utazipiga, utashinda.
Na anavyopigana na wewe atasababisha matukio mengi. Anaweza akafanya ushindwe kuomba, anaweza akafanya uanze kuugua, anaweza akasababisha ugomvi kwenye familia, anaweza akasababisha hasara. Lakini watatumia mbinu nyingi. Akishindwa huyo, anaenda wa kijiji, wa kijiji wa kata, wa kata wa tarafa, wa tarafa wa wilaya, wa wilaya wa mkoa. Wakishindwa mkoa, wanakuja wachawi wa kanda. Yaani anavyokuja yule kiongozi, ina maana anaanza kutuma, sio kitu cha siku moja. Inavyofika sasa unapigana na kanda. Yule wa kanda inabidi atafute wale anaowajua kwamba ni makamanda, awatume Kilimanjaro, kanda ya Arusha, Moshi na Tanga. Kuna kakijana kamoja kako Kombo kanatusumbua. Taarifa zinafika hivyo, wanakusanya jeshi, wanavamia. Wakishindwa, ile timu ikishindwa, huwa anakuja kamanda mwenyewe, kamanda mwenyewe aliyewatuma, naye anapiga, anashindwa. Akishindwa anaenda kutoa taarifa taifa, jamani, kuna mchawi mmoja anatusumbua sana. Kwa sababu wachawi sometime, kuna wachawi ambao hawajui, wakikuona wewe wanakujua ni mchawi wa kiwango kingine, mchawi wa labda wa kundi lingine. Wengine wanajua wewe ni wa kanisani, wengine hawajui. Wanakuja wanapigana na wewe, wanashindwa. Sawa sawa, eh? Yule bwana aliongea kitu cha ajabu sana. Akasema kuna wakati mzee Moses Kulola alikuwa ana mkutano kule Nyamagana Mwanza. Akasema yeye kipindi hicho alikuwa hajui Moses Kulola ni nani, kwa uwezo wa nguvu za rohoni. Sababu yule mzee alikuwa kila siku saa 6 mpaka asubuhi halali, yuko maombi kila siku, na siku 300 kila mwaka lazima afunge. Siku 60 ndo anakula, ndo alikuwa maisha yake. Sasa wakatumwa, anakuambia walitumwa wachawi zaidi ya 370. Sio hawa wachawi wa huku, wa kutoka nchi zingine wamekusanywa. Na anakuambia walivyotumwa, mkutano unaanza Jumanne ya wiki ijayo, ile kule, sio hii, ile ya kule. Wao Jumatatu ya kesho wakakusanyika, wakaanza kufunga mji wote wa Mwanza. Wana mapepo kila mmoja, mwingine na mapepo 700, mwingine na mapepo 1000, mwingine milioni. Wamekusanyika kila mtu na nguvu zake. Wakatenga darubini zao, wakatenga mitambo yao, wakafunga mitaa yote, wakaratibu wiki zima. Wana program ya kuratibu. Siku ya Jumanne mkutano ukianza, walichokuwa wamepanga wamuue Moses Kulola, wamuue. Wamemaliza maandalizi wiki zima, Jumanne imefika, muda wa mkutano umefika, wako kwenye darubini zao, wameshatenga makombola yao. Akifika tu madhabahuni wamfiatue, aanguke afe. Angalia kwenye YouTube wachungaji wanaofiaga madhabahuni, watafuta wengi sana. Shangaa tu kiti kaondoka huyo. Sasa sikiliza kitu anakwambia aliogopa milele, alimuogopa mzee Moses, alimuogopa kwa sababu kitu cha kwanza, kwenye darubini zao wakashangaa hawamuoni. Muda wa ibada umefika, muda wa yeye kusimama umefika, wanaangalia kwenye darubini zao, wanapigana simu, mnaona huko hatuoni, wanaseti hawamuoni, wanaseti hawamuoni. Huyu mtu hajaja au ni nini? Wakasimama simama pale, sijui na mzungu alikuwepo, akasimama naye akaongea, wanamuona kwenye darubini wote, wanasema ah, ingekuwa kuwa tungekuwa tumeshaua. Sasa wamemaliza wote, Moses Kulola hasimami. Wanauliza, wanajiuliza, wanashangaa. Ghafla kumbe Moses Kulola kashasimama madhabahuni. Alipita wapi hawakumuona, alitokea wapi hawajui, ila kashasimama. Wakiangalia hawamuoni. Wakasikia tu amesema yo. Hiyo ndio sauti walioisikia. Ghafla.
Tu akasikia yo, ila amesema yo, wanakuambia mapepo yalikimbia yote. Yote yakakimbia yote. Ghafla amesema yo nyingine, wachawi kadhaa wakafa pale pale. Wakafa. Yeye hamjui kuna watu huku mnazika mtaani wameenda mahali kushambulia mtu, wamekufa. Huku mnasikia tu fulani kapata pressure, maana mapigo ya moyo yameenda mbio ghafla. Nyie hamjui kumbe waga ni mchawi. Kaenda mahali kakutana na la kwake. Wakafa. Ghafla wanakuambia walikuwa wamechukua joka kuu, joka kuu la kuzimu. Wamelitenga, walikuwa wameshalileta, wameliweka madhabahuni. Madhabahuni. Moses Kulola akaliona, akasema kwa jina la Yesu na kumaliza wewe. Alivyoliambia tu hivyo, watu wakashangaa, nyoka ilionekanaga kwenye mkutano. Nyoka, wakashangaa nyoka hiyo hapo madhabahuni. Watu wakaanza kushangaa. Watu wakimbia na fimbo. Wao wanajua tu nyoka imetokea huko. Unajua watu wasio rohoni. Nyoka gani katokea huko? Kumbe limekamatwa. Wakapiga ile nyoka wakaua. Walivyotoka pale wakaenda kutafuta Moses Kulola ni nani? Moses Kulola ni nani? Kwenda kuangalia kwenye darubini zao, kwanza kabisa ni mtu alishakufaga miaka mingi. Yaani kwenye dokumenti za rohoni anajulikanaga alishakufaga, hayupo duniani. Lakini nilikuwa nawafundisha watu waliokuwepo jana hapa. Nikawa nawaambia katika ulimwengu wa roho ukitenda dhambi huwa unazaliwa kwenye ufalme wa shetani. Ukiacha dhambi huwa unazaliwa kwa Mungu. Wakaona ni mtu alishakufa. Alafu cha pili kuja kumwangalia ni mtu ambaye dunia nzima wachawi wote wakubwa duniani walishapiganaga naye wakashindwa. Wote duniani, sio Tanzania, wote duniani. Na ameshawekewa chata kwamba don't touch him. Ukimgusa ukifa usilaumu kuzimu, usimlaumu shetani, wala usilaumu chochote. Amewekewa alama, usiguse huyo, utakufa. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niwape siri. Sisi leo hapa tulipo hatujafika huko alikofika yeye, kwa sababu hata yeye hakufika kwa siku moja. Alipigana vita. Fuatilia maisha ya Moses Kulola, utakaa chini uogope. Mtu ambaye alikuwa kwanza kabisa aliacha maisha ya dunia hii, aliacha kabisa, aliacha kabisa. Alichobaki nacho ni kimoja tu, Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa anaenda mahali yeye ni kuhubiri tu. Na wanakuambia Moses Kulola hajawahi hata siku moja mkutano ukahubiriwa, sadaka zikakusanywa akachukua kwa mkono wake hivi. Hata siku hiyo. Hata siku hiyo. Yeye alikuwa ameshafutika duniani yule mzee. Yeye atahubiri akimaliza, mtampa nauli sawa, mkimnyima anatembea kwa mguu. Anaenda mahali, alikuwa ni mtu wa kuishi mapolini hivyo. Mpaka leo kuna eneo liko, watu hamuelewi, kuna eneo liko Mbeya mpaka leo haliotagi majani, liko Mbeya. Kuna eneo halioti majani. Namuomba Mungu siku moja nikatalii, nikalitafute nikaone mahali ambapo yule mzee aliwahi kuwachukua wanafunzi wakati anasoma kule Biblia. Akawachukua wanafunzi akasema tendeni maombi. Wakabebezana wakaenda mlimani. Kufika kule kipindi hicho miaka ya nyuma hiyo ya 70, 60 ilikuwa wanyama wakali ni wengi. Simba sijui nini walikuwa wengi tofauti na sasa hivi. Kufika kule alikwenda kuna wanyama wakali. Wale jamaa wakakimbia wakaondoka. Moses Kulola akachukua akanyuza damu ya Yesu kwa mchanga akalala hapo. Piga maombi, piga maombi siku kwa 21 akaondoka. Lile eneo anakuambia mpaka leo aliotagi majani. Unaitwa mlima wa Moses. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Sasa hivi kuna mtu ukimwambia omba, nikishapata, haleluya, amen, Mungu kashajibu. Unacheza wewe. Ngoja sasa nikupe siri iliyoko hapa kwenye kitabu cha Ufunuo. Vita yoyote inayotengenezwa kuzimu huwa inapigana na Mungu, lakini ile vita huwa hapigani Mungu. Hapo ndo watu waga hawaelewi. Na ndio maana kuna mahali maandiko yamesema vita ni vya Bwana. Yaani kila vita inayotengenezwa hapa duniani inamlenga Mungu, lakini ambaye anapiganaga vita sio Mungu. Hamuelewi Mungu. Mungu hawezi akatoka mbinguni akaja kupigana vita na shetani. Hana huo muda. Hana. Kwa sababu shetani akifanya lolote lile ni kweli anapigana na Mungu, lakini atawaharibu hao wanaotumika kwenye vita. Kulivyotokea vita mbinguni, hii vita shetani alikuwa anataka ampindue Mungu. Shetani alikuwa anataka amharibu Mungu. Shetani alikuwa anataka amwangamize Mungu. Ndio kusudi lake. Nenda kasoma aliyepigana vita ni Mungu. Ni Mikaeli na malaika zake. Ndio alipigana nini? Vita. Mungu alikuwa amekaa anaangalia tu mechi. Maandiko yanasema, wewe Petro, nimekupa funguo za ufalme. Lolote utakalolifungua duniani na mbinguni litafunguliwa. Yesu pia akamwambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa jina langu mkatoe pepo. Kwa jina langu. Yaani maswala yakisha kuja ya vita, ukishindwa ni wewe, sio Mungu kashindwa. Na Mungu anakuangalia wewe ndio ushinde, alafu yeye wewe ameshinda, na yeye huwaga ashindwi. Hivi mnaelewa hii lugha? Vita ni ya Mungu, lakini Mungu huwa hapigani vita. Ni wewe unatakiwa upigana. Na vita ikipiganwa, Mungu huwa hashindwi, lakini wewe utashindwa ukizubaa. Mahali hapa tulipo tuna uwezo wa kupapindua, si swala la Mungu. Mungu yeye yuko tayari mbinguni tupapindue, yuko tayari. Unajua kuna mtu anamwomba Mungu wiki ya kwanza ya pili, afu anaanza kumlalamikia Mungu. Mungu, kwa nini ujibu? Mungu, kwa nini ufanye? Mungu akikutana na wewe atakwambia hivi, mimi mwenyewe nauliza kwa nini wewe ufanyi? Ndio atakavyokuuliza na kuambia kitu kilichoko rohoni, ndivyo Mungu atakavyokuuliza. Kwa sababu kama Mikaeli Mungu kampa apigane vita, vita ikimlemea Mungu inabidi amuulize Mikaeli, shida ni nini? Shida ni nini? Kwa sababu jina la Yesu, maandiko yanasema nimekupa jina la kuwa hai lakini umekufa. Yeye kashakupa jina, ni wewe ambaye unatakiwa ung'ang'ane. Mungu umenipa jina, si banduki. Shetani ndio atabanduka. Lakini wewe ukilala, Mungu anakuja anakuambia tu, fulani, nimekupa jina la kuwa hai lakini umekufa. Imetokea nini? Imekuwaje? Alafu na wewe unauliza tena, Mungu, mbona uliniacha? Mungu anakuambia tu, nimekupa jina la kuwa hai. Si ndio imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo? Wakati Mungu anatembelea yale makanisa, kila kanisa akienda analiambia mada yake. Wewe nimekupa jina la kuwa hai, mbona umekufa? Akashauriwa, kesha, kesha, kesha. Hiyo ndo aliambiwa na Mungu, kesha, weka bidii, ongeza kupambana, hakikisha yale yanayoelekea kufa yaokoe yasife. Niwaambie ukweli, roho ya maombi Tanzania imekufa. Roho ya maombi Tanzania iko mahali pagumu. Watu wachache wamebakia na hiyo roho, wachache sana. Lakini sasa shetani kafanikiwa kuwafunga watu na akaua hiyo roho ya maombi.
Tanzania, kwa sababu ukifuatilia maombi aliyokuwa anaomba Moses ukafananisha na maombi tunaomba leo, unagundua tumekufa. Tumekufa. Yule mzee alikuwa ni mtu wa maombi masaa yote, sio dakika mbili. Anaweza akaenda mahali Arusha hapo, nenda kafuatilia Arusha. Aliwahi kukaa mwaka mzima, akaitisha maombi ya kanisa zima mwaka mzima. Yeye alifunga mwaka mzima. Walikuwa wanakula mara chache sana, mara chache sana. Anaweza akaa siku mbili akala kidogo, siku tatu akala kidogo, siku moja baadaye akanywa uji, mwaka mzima. Ndipo Moses alipofikaga mahali akakonda, hata kutembea akawa hawezi. Lakini anakuambia ulimwengu wa roho, upako ulikuwa ukishuka, ana uwezo wa kuinua kitu chochote kile. Na ndio miujiza ya ajabu iliyofanya kanisa la EAGT kuwa na nguvu Tanzania ilipoanza kuinuka, kwa sababu yale maombi aliyafunga baada ya kuwa umetokea mfarakano kati yao na TG, ndio akaingia yale maombi, yalileta uamsho na mbegu kubwa ambayo imemtesa shetani kuiua miaka mingi. Imemtesa shetani kuiua ile mbegu miaka mingi, kwa sababu siri ya uamsho, uamsho waga ni kitu cha ajabu ambacho nikufundishe, ni kitu cha ajabu sana. Hakuna kitu chochote ulimwengu huu tangu mwanadamu alivyoambiwa utakufa ambacho hakina expire date. Ndio kitu watu hawaelewi. Hakuna kitu chochote tangu mwanadamu alivyotenda dhambi hakina expire date. Hakiko. Hakiko. Hii ndio siri nakwambia. Mbinguni kuna umilele. Duniani sasa hivi kuna, kabla ya dhambi kulikuwa kuna umilele. Hii ndio siri nikwambie. Kabla ya dhambi duniani kulikuwa kuna umilele. Wanadamu walikuwa wanaishi kwa maisha ambayo yasingekuwa na mwisho. Kwa vitu vingekuwa havi expire. No expire date. Tulivyotenda dhambi, Mungu akasema sasa utakufa. Vitu vya duniani vyovyote vile duniani vina mpaka wake wa kuishi. Kupitia neno hilo la Mungu utakufa. Sasa hii ni siri ninayokufundisha. Mbinguni hakuna expire date. Kwa nini? Mbinguni ni umilele. Ukija kwenye time zone huko ambao tuna masaa, tuna miaka. Sasa hivi una miaka mingapi? Sasa hivi una miaka mingapi? 70, 60. Tayari huku duniani kuna expire date. Sikiliza, hata upako wa Mungu ukimwagwa mahali kuna expire date. Hii ndio siri watu hawajui. Mnaweza mkaomba, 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 ukaja upako ambao umewekwa uta expire ndani ya siku 60. Lakini ndani ya zile siku 60 mkiendelea kuomba, haujaisha ule, mnaongezewa upako mwingine wa siku 70. Mnaongezewa upako mwingine wa miaka 60 mbele. Ndio maana kuna kitu cha ajabu sana kinawachanganya wasomi mpaka leo kwenye mambo ya theology. Kawatafute, watakwambia. Yule Seymour ndio mwanzilishi wa uamsho duniani. Seymour alikuwa ni Black America. Ama makanisa yote ya Pentekoste yameanzia kwake Seymour, Black America. Huyu bwana Seymour, baada ya ule uamsho, watu walikuwa wakikanyaga ule mtaa, wanajazwa Roho Mtakatifu, watu wanaokoka, watu hivyo sawa sawa, eh? Lakini cha ajabu, baada ya miaka miwili, baada ya miaka hiyo miwili, ule upako wote ukatoka, ukaondoka wote, ukaondoka. Makanisa yakaanza kutapakaa duniani kote, lakini yeye alianzisha akabaki bila upako. Sasa nenda kasome kanisa la watu karibia 30,000 40,000, walibakia kanisani watu 20. Watu 20 ndio alibaki nao. Alikaa na upako miaka miwili. Upako ule ukaondoka ukatawanyika duniani kote. Yeye hakujua kama upako wake una expire date.
Ndio maana leo kwa hawa wazungu watu wa mitandao wameweka kitu kinaitwa updating. Updating. Kitu kinafanya kazi, wakiona kinakaribia ku expire, wanakiupdate. Wanakipush, wanakiongezea neema au wanakiongezea nguvu, tuseme kwa lugha ya Kiswahili ya kwao wanaotumia wao. Wanakiongezea nguvu, wanakiongezea program ili kisife. Na wasipokiupdate kinaweza kikapata matatizo, kikaacha kufanya kazi kwenye simu za watu, kikaacha kufanya kazi kwenye kompyuta za watu. Sasa hiki kitu watu wa rohoni hawajuagi kwamba upako na wenyewe huwa una expire date yake, na mnatakiwa muupdate, muupgrade kwa maombi special. Lakini nikupe siri, kuupdate application ikisha kufa ni ngumu sana. Mjanielewa. Upako umeshaisha, kurudisha ni ngumu sana. Ni rahisi kuendelea kuuchaji ule uliopo, ni rahisi sana, lakini ni ngumu ufe alafu uanze kuufufua. Ni ngumu sana, mtu asikudanganye, ni ngumu sana. Haya makanisa yote unayoona yanatikisa duniani, yote yalianziaga kwenye uamsho, yote. Lakini ule upako ulivyofika muda wake ukafa, kanisa likabakia. Na kwa kuwa upako umeshaondoka, kanisa linabakia na sifa za kipagani. Hii kusaidie, unaweza ukamfanya Mungu akafanya vitu vya ajabu kwenye mazingira yako, ila inahitaji gharama kwenye magoti. Ndio maana mzee Moses mpaka anamaliza na upako wake ni kwa sababu hakuacha kuomba mpaka amekuwa mzee. Alikuwa mzee, lakini yeye ni mtu wa maombi. Ni mtu wa maombi. Ni mtu wa maombi. Kwa sababu upako unapatikana. Hakuna mahali upako unapatikana. Upako haupatikani kwa kusali sala ndefu. Upako unapatikana kwa maombi. Tena maombi yenyewe yanaitwa maombi ya kujikita, au wazungu wanasema commitment prayer. Yaani maombi ambayo bila kujibiwa siachi kuomba. Siachi kuomba. Nitaomba mchana, nitaomba usiku mpaka nijibiwe. Unaomba, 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 unaomba mpaka Mungu anajibu. Sasa hii ni siri ninayokupa. Akishajibu bado uendelee na commitment prayer ile ile. Commitment prayer ile ile. Ukizubaa huwa kila kitu duniani kina update, kina expire date. Kina expire. Mzee mpendwa, rafiki, sikiliza. Jana niliwaambia watu mfano, nikwambia ni rahisi sana, na nilikuwa naongea na wanafunzi mara nyingi. Ni rahisi sana ukatubu dhambi sasa hivi. Bwana Yesu, unatubu dhambi. Ukimaliza kutubu ukafa, uhakika wewe kwenda mbinguni ni 100%. Ukimaliza kutubu tu, Bwana Yesu natubu, mimi sitakuwa mwenye dhambi tena, jina langu ndio lifutwe, lifutwe, liandikwe huku, ndio likishaandikwa ukafa, una uhakika 100% kwenda mbinguni. Lakini ukimaliza kutubu ukapewa dakika 5 za kuishi duniani, una 2% za kwenda mbinguni. Ukishaongozwa sala ya toba alafu ukapewa siku 3 ukaishi duniani, una 2% au hata 1 ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwa sababu ili uende mbinguni baada ya toba, ukipewa nafasi, kuna mambo lazima uhakikishe unayatengeneza yakae sawa, ndio uende mbinguni. Hamjaelewa bado. Nikawafafanulia jana, nikamwambia Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Ukimaliza kutubu wewe tayari ni roho, na kwa kuwa hujapata nafasi ya kukutana na watu, wewe bado ni roho. Lakini ukishatoka ukaenda kusalimiana na jirani, ndio itajulikana wewe ni roho au ni mwili. Kwa ili uwe roho, unatakiwa upige mazoezi ya kwanza kufunga na ufe.
Kwenye mambo ya dunia.
Maana unaweza ukatubu zaidi
Maana unaweza ukatubu saizi ukatoka jirani akakusonya wewe bila kosa.
bila kosa.
Ndio maana nimekwambia ukipewa nafasi ya kuishi, uhakika unaendelea kudrop,
Ukipewa nafasi ya kuishi unaendelea kudrop, na inawezekana ikafika
na inawezekana ikafika mpaka sifuri. Utakiwi kwenda mbinguni, lakini ulitubu na kanisani ukaenda na ukawa askofu, ila mbinguni huruhusiwi kwenda.
lakini ulitubu na kwa sababu kitu cha kwanza
Kwa sababu kitu cha kwanza Biblia inachotaka, ukishatubu ukitoka hapo ufe.
nafikiri kufa ni kitu cha siku moja.
Unafikiri kufa ni kitu cha siku moja?
Niliwahi kusikia ushuhuda.
Niliwahi kusikiaga ushuhuda mmoja, labda nikwambie ndio ujue kwamba kwenda mbinguni ni 1% au 2%.
Yule bwana alikuwa mchungaji,
Yule bwana alikuwa mchungaji,
akawa anahubiri watu,
akawa anahubiri watu wanaokoka, anahubiri watu wanaokoka. Akirudi nyumbani kwake mke wake mlevi, akimhubiri ni ugomvi, anaenda anahubiri wengine wanaokoka, miujiza inatokea, mke wake mlevi, akirudi kalewa, anahubiri, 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 anahubiri.
akimhubiri ni ugomvi, kirudi kalewa, anahubiri, anahubiri,
Sasa hakujua kanuni za Mungu.
Nikufundishe siku zote
Nikufundishe siku zote, usimlazimishe mtu Mungu kufanya kitu.
wewe ukiomba au ukiona kitu kinakusumbua, kile kitu kisikugombanishe na Mungu.
Wewe ukiomba au ukiona kitu kinakusumbua, kile kitu kisikugombanishe na Mungu.
Moyoni mwako tembea na
Moyoni mwako tembea na neno moja: Mungu ukijibu sawa, usipojibu wewe ni Mungu bado, na nitakuabudu, nitakunyenyekea, nitakutumikia.
ukijibu, usipojibu wewe na nitakuabudu. Hiyo ndio maana ya kufa.
Hiyo ndio maana ya kufa.
Sasa huyu bwana akahubiri,
Sasa huyu bwana akahubiri, kahubiri, kafika mahali kafanyeje?
akamwambia Mungu,
Akamwambia Mungu, ninaenda kuhubiri, nikirudi nikakuta mke wangu amekunywa pombe,
nikirudi na mimi naenda.
na mimi naenda kunywa pombe.
Akaenda akahubiri watu,
Akaenda akahubiri, watu wakaokoka, miujiza ikatokea.
akarudi nyumbani,
Akarudi nyumbani akakuta mke wake kalewa.
akaenda baba, akashika bia, akaanza.
Akaenda baa, akashika bia akaanza kunywa.
Walevi wakaja pale,
Walevi wakaja pale, ugomvi ukaanza, wakamtandika chupa akafa.
kaenda mbinguni,
Kaenda mbinguni, kaenda jehanamu. Jehanamu one way,
haina msamaha.
haina msamaha, haina ulihubiri watu wa, ni jehanamu, na imeisha hiyo.
Ndio maana ushauri wangu, ukiona umepewa tarehe,
Ndio maana ushauri wangu ni huu: ukiona umepewa tarehe za kuendelea kuishi, endelea kuweka bidii, kwa sababu asilimia zako za kwenda mbinguni zinaweza zikawa zinaendelea kuporomoka.
endelea. Zako Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani nimemchanganya na
Nani nimemchanganya? Ana swali?
kama hatujachanganyikiwa,
Kama hatujachanganyikiwa tunaenda kuomba sasa. Sawa sawa, eh?
kama hujachanganyikiwa,
Kama hujachanganyikiwa twende tukaombe.
na huu ni ushauri wangu.
Na huu ni ushauri wangu mzee, baba yangu, maisha yangu haya inatakiwa nipambanie uhai wangu.
Yaani huwa nawaambia watu,
Yaani huwa nawaambia watu, ukiona umeshindwa usiseme Mungu uko wapi, mbona nimeisha.
kuna kitu
Kuna kitu Mungu ananionyesha kwa Putin.
Putin, jamani, mnamwona
Putin, jamani, mnamfahamu? Vladimir, anaitwa sijui
Vladimir Putin, rais wa Urusi.
Vladimir Putin ni rais wa Urusi. Kwa kumalizia, sawa sawa, eh?
Sawa sawa,
Afu tukaombe. Sasa Mungu ameletea mfano.
Sasa hivi pigana
Sasa hivi Putin anapigana na Ukraine.
swali, Putin kashika silaha, Putin kashika makombora, Putin anaendelea kupigana, ila yeye anapigana,
Swali, Putin kashika silaha? Putin kashika makombola? Putin anaendelea kupigana, yani ila yeye ndiye anapigana vita. Yeye ndiye anapigana, lakini yeye kakaa anatikisa miguu, anakunywa soda, vita inaendelea.
kakaa anatikisa Wale wanaokufa kule wanakufa kwa sababu Putin hajawapa
Wale wanaokufa kule wanakufa kwa sababu Putin hajawapa makombola.
Tunaulizana,
Tunaulizana maswali.
ukaenda jehanamu.
Ndio maana usije ukaenda jehanamu ukamlaumu Mungu. Mimi nakwambia huna cha kumlaumu Mungu, huna. Hata utafute wa wapi, huna ambacho kweli kitakuwa sawa, hamna.
Ambacho kitakuwa Putin kakupeleka jeshi, anakulipa mshahara,
Putin kakupeleka jeshi, Putin anakulipa mshahara, sawa sawa, eh?
Putin amekupa,
Putin amekupa vifaa, Putin ameweka bajeti yako ya kwenda vitani, Putin kaweka kila kitu.
ameweka bajeti yako,
Haya, kapigane vita,
kapigane.
kapigane vita.
Swali, Mungu naye kafanyeje? Kamtoa mwanawe pekee Yesu, kafa, kapewa mamlaka yote ili iwe yako, kakupa jina lipitalo majina yote. Sawa sawa, eh? Malaika wapo pia kwa ajili yako, uhai kakupa. Nini shida? Ukishindwa ni wewe, sio? Yaani unajua kuna watu wanamlaumu Mungu. Ndio maana unatakiwa ujue mwenyewe namna ya kujikoki. Shetani unitoi hapa, sitakula hata siku tatu, unitoi. Fire, fire, fire. Ukipita na usingizi dakika mbili, ukishtuka fire, fire. Achia, lazima ung'oke hapa, lazima uachie hapa. Kama ni dhambi, pigana nayo. Hii dhambi lazima ung'oke. Umeka, lazima ung'oke. Utanipeleka jehanamu. Ng'oka. Hamjaelewa bado. Kwenye Biblia kuna mahali fulani pameandikwa, mtu yoyote ambaye ameshakaa na Mungu akashiriki vipawa, yani akajazwa Roho Mtakatifu, akawa na uwezo na neema ya Mungu, anaweza akafanya mambo makubwa. So akinaswa kwenye mtego akashindwa. Cha kwanza ni kunaswa. Baada ya kunaswa, kushindwa. Katika maisha kuna mahali shetani anakutarget na amekufanikiwa kukunasa. Unaona ufahamu wako umevurugika. Kila ukikaa unawaza dhambi fulani. Kila ukikaa unawaza. Inaweza kwa hiyo dhambi sio lazima iwe, maana watu wanakariri wanawazaga dhambi ni ulevi, sijui uzinzi, ndio wanawaza ni dhambi. Inaweza kuwa ni hasira tu. Yaani umekaa. Ndivyo mtu anaweza akarushiwa pepo la uzinzi. Linaanza kumsumbua. Pengine limemng'ang'ania. Sasa sikiliza, ukishaona umerushiwa, ni vita, sio mahali pa kulala. Ndio mahali unaweza hata kama ni mwanafunzi au ni umeajiriwa au una shughuli zako, inabidi uue kila kitu. Uamue kupigana na nini? Na pepo. Sasa si pepo umekuja, mmejipanga sawa, ngoja twende vitani. Unaanza kufunga. Pigana, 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 pigana. Siku likitoka utajua tu, pa, limetoka. Asante Yesu. Tunamshukuru Mungu nimeshinda vita. Hivi nafikiri Paulo anasema simameni, piganeni vita mpaka siku mkishinda ndio msimame. Kuna siku kuzimu inainuka, inakushambulia. Ukienda jehanamu msiseme ukupata mtu ambaye ana maarifa angalau kufundisha mambo. Nimeisha kufundisha. Unafikiri Paulo anasema zimewekwa mbele yetu mbio? Nafikiri ni mchezo. Kuna mbio za imani.